Twa na majonzi zimewakumba wanakijiji wa mtaa wa Sauna mjini Kajiado. Mabati haya yaliyoteketea yakiwa ishara pekee iliyosalia ya kile kilichokuwa nyumba ambamo familia iliishi kwa furaha. Mwanamke wa makamo anasemekana kuteketeza nyumba hii na kusababisha vifo vya watoto wake wawili wa umri wa miaka 2 na miaka 10 baada ya kughadhabishwa na hatua ya mumewe ya kuoa mke wa pili.
Mama na baba walikuwa wanagombana, sasa tumepoteza maisha ya watoto innocent.
Maafa ya watoto wawili wamekufa bila hatia, bila kujua chochote juu yake na ile mzozo ambao wamekuwa naye. Mimi kama mzazi hiyo kitu imeniuma sana.
Inadaiwa mwanamke huyo alijifungia ndani ya nyumba na wanaye kabla ya kufungua mtungi wa gesi ya kupikia na kuwasha moto.
Sasa venye nimeenda kuangalia nikapata moto imejaa kwa mlango, yeye mwenyewe ametoka nje, sijui alifanyaje tena akarudi ndani. Kwa hiyo saa huyu mtoto anaitwa Shanteli akalia kwa uchungu, akaniambia ki Mama Jeni, naomba kuja unisaidie. Sasa sikuwa na venye naweza msaidia, mlango ya bedroom ni kama alikuwa amefunga na kifuli. Kuangalia kwa dirisha moto imeshika, gasi na nuka.
Hii moto ingezimwa juu vijana walikuwa wamejitolea. Kama tungekuwa na zima moto, hii mambo haingetokea mahali imefika.
Watoto hao waliteketea kiasi cha kutotambulika. Hata hivyo, mwanamke huyo alinusuriwa na majirani na kupelekwa katika hospitali ya matibabu maalum ya Kajiado. Huku mwanamke huyo akiendelea kupokea matibabu, miili ya wanawe imehifadhiwa katika makafani ya hospitali hiyo hiyo.
Mtazamaji, bila shaka ni kisa cha kuhurumisha sana kutoka kaunti ya Kajiado, na ni mambo tu ambayo yanatokea. Kitambo tulikuwa tunahadithiwa tu, lakini kwa sasa hivi vinatokea. Ukewenza huo umefanya mwanamke huyo ameshikwa na hasira, ameweza kuteketeza nyumba, na katika hali hiyo watoto wawili pia wamepoteza maisha yao. Sasa maswali ni mengi tu. Je, asasi zinafanya kazi? Tulikuwa tunajiuliza na mama tu hapa, department ile ya watoto inafanya kazi? Na je, majirani pale nyumbani wanaona kama hawa watu wanavutana? Maanake pale nyuma pia, kama sijakosea, mtaa wa Ngong kulikuwa na kisa kama hicho pia. Mwanamke alijaribu kumuua mume wake na pia akawajeruhi watoto wake. Sasa jamii siku hizi sijui ni ubinafsi mama, manake mtu kwa mfano kitambo tukilelewa ilikuwa ni ile mtoto ni wa jamii.
Ni kweli.
Kwa mfano mama, ukikija una kitu umekuja pengine na peremende ama hata kaimati utagawanya ukitembenya lakini sasa hivi ni wangu wangu wako, utajua mwenyewe kama mmelala njaa.
Utagawanya, naam.
Sasa nadhani vitu kama hivyo pia vinafanya mwanamke anaona sitaki, nataka ndio mimi kujitoa, lakini watoto wangu sitaki niwaache wakihangaika, mimi pia naenda nao.
Na unaenda nao pia kule unakokwenda huna uwezo. Ehe, ndio unaona heri, lakini uwachome. Mimi ningesema hivi kuambia wamama, usichome mtoto wako kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi wisha, heri ung'ang'ane nao, hata wachukue watoto kama wale, wewe mwenyewe wapeleke kwa chifu, mwambie chifu, mimi sina uwezo, nimeolewa na Abdalla Mambo. Abdalla Mambo ana mke mwingine, hatutimizi mahitaji yetu ndani ya nyumba. Kwa hivyo mimi ningeomba utafute mahali hao watoto wakaishi vizuri. Wewe ni mkono wa serikali, uwachukue hao watoto waishi mahali pazuri badala ya kwa dhulumu. Manake sasa angalia, lengo lake ilikuwa waue wale watoto na yeye pia. Sasa angalia, Mungu akachukua wale watoto akamwacha yeye, maisha yake atakuwa vipi? Hataweza ishi, kila siku atakuwa akisikia sauti za wale watoto, atakuwa na mume yuko pale pale bado hajakufa pia, na wanaume ni kina Abdalla, atambembeleza, utapata hata wanaweza rudiana. Sasa umerudiana ukawacha kitendo chako cha milele na milele, kitu ambacho kinafanya wewe ukaitwa mama, kitu kikubwa sana kuwa na mtoto anafanya wewe ukaitwa mama, ukaitwa mzazi, ukaitwa mke wa mtu kwa sauti yenye uzito sana, kuonesha wewe ni kitu cha maana katika familia. Mimi singependelea wewe uue watoto kwa sababu ya mwanaume, japo tuko wengi, lakini pia wao wazaliwa unaweza vumilia na ukaomba Mungu kama vile Abdalla anasema, ukasema badilia hapa ni uwe mtu yoyote, kwa sababu hakuna hatia. Hata huyo mume usimuue, Mwachie uhuru wake, mkabidhi Mungu. Mungu, kipigo cha Mungu ni kikubwa Zainab kushinda hata kuua mtu. Anaweza teseka dunia nzima kwa sababu wewe kitu cha kwanza kile ulileta, hukuleta umuue. Umekileta kwamba wacha nizungumze na Mwenyezi Mungu. Ninapozungumza na Mwenyezi Mungu atanibebea huu mzigo wangu na atanifanyia mimi rahisi. Heri niondoke nikatafute usaidizi mahali pengine ni kuliko kukaa hapa. Tena watu wengine mimi nalaumu ni majirani. Hii haiwezi kuwa ni kitendo kilitendeka ati siku hiyo hiyo, ni kitendo ambacho kimekaa zamani. Kama vile umetamka ukasema mtu alikuwa akileta pipi, si ya mtoto wake, ni ya watoto wote. Watoto wote ni wa mama. Sisi wanawake tumejaliwa watoto wote ni wetu, sio wale wao umewazaa peke yake. Angalia pia ule mwingine, ule pia ni anakuhusu juu wewe ni mama. Wakishaona visa kama vile, ndiyo huwezi ingilia sana, kwa sababu balaa za kukuangukia uambiwe umeingilia mapenzi ya mtu. Chukua hatua, nenda pahali unajua kuna pahali pa watoto, nenda piga ile ripoti.
Kuna mpaka wazee wa mtaa, naibu chief.
Kuna wazee wa nyumba kumi wako, kuna chifu, nenda kule, peleka ile taarifa, utakuwa umesaidia kile kizazi, utakuwa umesaidia wale watoto maisha yao. Nenda mwambie chifu, sisi vile tunaona ile nyumba ina amani, ama ni kwa watoto, nenda kwa ofisi ya watoto, sema pale kuna jirani ambaye tuko naye na ana hasira na mume wake anamsumbua, na sisi tunaona hasira yake anaweza mwisho kumaliza hao watoto. Hawana hatia hawa watoto, hakuna mtu aliwaambia waandikiwe barua aje duniani. Wale ni watoto walijikuta wamezaliwa na wakalelewa, hawajui chochote. Kwa hivyo pia wamama tupunguze hasira zetu. Ukishindwa uone hali yako ukitoka kwenye hiyo nyumba utapata shida na watoto. Tafuta njia ya pili, njia isiwe ya kuua. Pata njia ya pili, upate ushauri. Tafuta hata watu wazima, rudi hata kwenyu. Kwenyu hujaua, hujafukuza mtu, rudi kwenyu, waambie wazazi wangu, badilia nipotezea watoto, ama musikie mimi pia nimejiua, nimelemewa na huu mume simuwezi. Manake ni mume kina Abdalla leo wanaoa kuoa kuoa kuoa. Kuna mwingine hezi stahimili, kama mimi hapo niko miaka niko nayo sistahimili mke mwenza, manake yataka roho kuwa na mke mwenza.
Mama nafurahi leo.
Hatukatai waolewe, hatukatai kwa sababu pia kwa dini iko, lakini hata ukiwaoa ile umeridhia shingo, uko shingo upande uja, kuna mwanamke ile ukitia tu mume wangu kama leo yuko kwa Zainab, penzi lina shuka.
Kuna walaki. Shuka.
Kwa hivyo mi ningependa ukiona ni mazito, itisha talaka. Ukiona yawezi, kila leo mi nawaambia kina mama msikubali talaka za haraka, lakini zikifikia hapo tutoe watoto roho, afadhali urudi. Hata nenda kwao kwa familia ya bwana waambie, mimi sikatai mtoto wenyu alioa, lakini mimi naona matimizio yangu hayatakwenda vile nikiwa mimi na yeye. Kwa hivyo mimi naomba shauri, ukiona shauri leo wamekupa wakupi la kutosha, nenda nenda. Hata wengine ukienda mbele za haki, wengine usema wewe umeshindwa kumlea mama watoto vizuri, mshahara wako nusu utapewa hao watoto, badilia kuwaua. Hapo kuua ni makosa, kwa sababu leo atajisiaje apone?
Vibaya.
Yeye kalala hospitali moja, anajua saizi si manasi wanamwambia wako kwenye chumba cha maiti, wewe uko pale, mwanaume bado atembea, na saizi za kuambia mimi sikutaki, nishaona lengo lako wewe utaniua, wacha niende kule kule ndiko. Waona umepoteza wote, umepoteza bwana, umepoteza watoto, umeharibu miaka yako, maisha yako yote yale ulikaa kama mke ndani ya nyumba.
Mengi.
Kwa hivyo mimi ningependa tu kuambia watu kuna suluhisho la pili. Kabla hujafanya jambo lolote, fikiria kwanza, jipe subra, mwombe Mwenyezi Mungu akuoneshe njia ya kufata. Na Mwenyezi Mungu hatupi wenye watoto, anaweka daraja juu kabisa, kwa sababu anajua huyu akiteleza kiasi kikubwa atafanya madhara.
Madhara.
Kwa hivyo mimi ningependa kabla hujafikia kuua, tafadhali tafuta mshauri wako, hata kama ni rafiki yako, hata kama ni wapi, hata piga kelele barabarani kama mwendawazimu, mimi bwanangu ameoa, sasa hawa watoto utapata. Utapata mtu akwambie hebu njoo, shida yako ni nini? Ni huyo bwana sababu ya watoto. Hata pale pale waweza pata mume akamwambia kuache, mimi nikuoe ustirike, mi sina bibi wa pili.
Yanawezekana. Na pia wanaume, japo sisi wanawake tuko wengi kweli kinamba, tunatarajia tustiriwe wengine, wale hawana waume waolewe, lakini angalia, kila mtu ajua mtu wake. Angalia mke wako atastahimili hii kuolewa bibi mwingine, mke atastahimili? Kama hawezi, mpe talaka moja, bado ni wako. Kukitokea kifo na nini, na bado utamsaidia, badala ya kuleta hii vurugu kubwa. Mungu anaweza wapiga kichapo bure. Huyo bwana kule amekimbia akose watoto, ye mama kule naye ameua akose bwana. Unaona, kwa sababu tu ya kutokufikiria.
Kwa hivyo watu wafikirie kwanza, mpime mwenzako ujue, ukimwambia unataka kuwa mke wa pili ataweza mtazamo.
Ataweza, atavumilia.
Aha.
Ukiona hawezi, heri mwache. We juu labda kule umependa zaidi, mwache yeye aende kule atakwenda, akiwa na wale watoto umsaidie watoto wakuwe vizuri, na we pia uendelee na mambo yako.
Na mama, ni kweli kabisa. Tukirudi tutakuwa tunasoma baadhi ya jumbe, lakini kwa sasa hivi mwelekezi wangu ananiambia kwamba tuchukue mapumziko mafupi, tutarudi baadaye.